Kubwa, wananchi wanashirikishwa vipi? Kwa sheria ambazo tumezitengeneza pamoja kwa kuwashirikisha wadau, hasa asasi za kiraia kama wadau muhimu. Sheria ya mwaka 2015 iliweka bayana ushirikishwaji wa Watanzania, ushirikishwaji wa raia katika kumiliki, katika kuwekeza. Na katika sheria hiyo hiyo imeweka ukomo wa Watanzania kushirikishwa kwa asilimia isiyopungua 25 katika uwekezaji, katika usimamizi na katika biashara ya gesi na mafuta nchini. Haya ndiyo mafanikio pamoja na mambo mengine, na huo ndio ushirikishwaji pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo sheria na sera zinatambua ushirikishwaji wa wananchi. Sasa na hizi ndio taarifa tunatakiwa kuziweka wazi, lakini tunatakiwa tuweke wazi taarifa pande zote mbili. Mwekezaji ana jukumu lake la kuweka wazi taarifa zake za uwekezaji. Serikali tunalo jukumu la kuweka wazi taarifa za matumizi zinazotokana na uwekezaji na mapato, na utaratibu huo ni wa kikawaida sana, hasa katika serikali ya awamu ya tano. Kwa nataka niwaondoe mashaka wadau wote wa sekta ya uziduaji, kwa kuwa ushirikiano ni mzuri kati ya serikali na wadau. Ni matumaini yetu, kazi yetu sisi wadau wote ni kulinda ushirikiano. Sasa nazungumza neno moja tu kwenye jambo moja, kwenye swala moja ulilouliza, na kwa sababu ni pana sana, kutokana na ushiriki wetu huu na kwa sababu tunaendelea kujadiliana, mimi ni matumaini yetu kwamba mijadala ya leo na itakayokuja kesho na kesho kutwa ilenge katika kujadiliana namna gani ya rasilimali hizi zitanufaisha Watanzania, zitanufaisha serikali na wadau wengine, badala ya kuwa na migongano isiyo na sababu. Tunajenga nyumba moja. Bahati nzuri sana duniani kote, serikali haiwezi kuwekeza pamoja peke yake, ni lazima iwe na wadau binafsi katika kuwekeza, na hili ni jambo muhimu sana. Sasa ili muwekeze pamoja, lazima muaminiane. Kwa hiyo lazima wadau wote waiamini serikali, na serikali haina budi kuamini wadau wote. Kwa wito wangu katika majadiliano, ili kuendeleza mafanikio makubwa ya sekta hii ya uziduaji, hatuna budi kuimarisha ushirikiano, lakini hatuna budi kuaminiana. Cha msingi kila mtu atimize wajibu wake. Ndugu yangu mkurugenzi, la pili mmetaka kujua hapa tulipo, zipo changamoto chache, na changamoto nyingi ni za mahusiano. Tunatakiwa tutoe taarifa sahihi. Nimesikia ajenda ya leo ni kupeana taarifa, ambayo ndio dhana halisi ya wadau wa sasa wa maendeleo ya uziduaji. Swala sio taarifa tu, swala muhimu hapa ni taarifa sahihi. Huu ndio msisitizo wangu wa leo. Swala muhimu kwa mdau yeyote atoe taarifa sahihi, na mdau atatoa taarifa sahihi kama atakuwa amepata taarifa sahihi kwa wakati sahihi na kutoka kwa mtu sahihi, na takwimu zikiwa sahihi, na zitoke hivyo hivyo zikiwa sahihi. Kwa nini hampigi makofi? Hey. Hiyo ndiyo ajenda kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukatoa taarifa za kupotosha zikaleta mgongano mkubwa. La msingi ni kutoa taarifa sahihi kwa wakati sahihi, kwa mtu sahihi na kwa namna sahihi, pande zote. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu mmenipa fursa ya kusema, ndio maana nimesema hayo. Lakini ndugu zangu, kwa sababu mimi ni mdau mmoja wapo, leo sitarajii niseme mengi. Kikubwa katika mfumo wa sekta, wako watu watauliza maswali. Sekta ya gesi inaendelea kukua nchini. Inaendelea kukua nchini, na hizo ndio taarifa mnazotaka. Na ni muhimu sana tukatoa taarifa sahihi. Mahitaji yetu ya gesi mwaka 2015 ilikuwa futi za ujazo milioni 175. Leo ni futi za ujazo milioni 190 na zinaendelea kuwa nyingi. Kwa nini zinaendelea kuwa nyingi? Tunaendelea kuwa nyingi kadri mahitaji yanavyokuwa. Leo hii tuna mitambo mikubwa miwili ya kuzalisha umeme wa gesi. Mtambo wa Kinyerezi namba 1 wenye megawati 150 kwa sasa, na tunatarajia kuongeza megawati 185 hivi karibuni. Kwa hiyo tunahitaji gesi nyingi ya kutosha kuingiza mle.
Mtambo wa pili ni wa Kinyerezi namba 2 unaotoa sasa hivi megawati 248 na huko mbele tunaweza kufanya mapanuzi. Kwa hiyo gesi inaendelea kuhitajika zaidi katika mitambo hii. Lakini iko mitambo mingi inatumia gesi, Songazi na mingine. Kwa hiyo mahitaji yetu yataendelea kuwa mengi. Nataka kuzungumzia uwepo wa bomba la Madimba kwamba kwa sasa ukiangalia matumizi yetu ya gesi asilia tangu tumeanza kutumia gesi haswa mwaka 2001 mpaka leo tumetumia jumla ya trilioni 0.5. 0.5 ni nyingi, si kidogo, lakini bado tutahitaji gesi nyingi tunakokwenda. Na ndiyo maana katika kuzalisha umeme tunataka kutumia umeme mchanganyiko, energy mix. Tutaendelea kuzalisha umeme wa gesi kwa sababu gesi bado ipo na tuna miradi mingine mitatu minne inaendelea. Tutahitaji gesi nyingi zaidi. Tutahitaji kutumia gesi katika viwanda, tutahitaji kutumia gesi majumbani, katika magari na kadhalika. Na gesi kuitumia kwa sababu gharama yake ni ya chini ukilinganisha na matumizi mengine, tunahamasisha Watanzania waitumie. Manufaa ya kutumia gesi yatakuwa makubwa matatu yafuatayo. Moja, kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Kwa vipi? Wananchi wengi kwa sasa, haswa kwa Dar es Salaam na maeneo mengine, wanatumia kila siku si chini ya gunia 500 za mkaa kupikia. Dar es Salaam peke yake, hujaenda mikoa mingine. Na huo mkaa unatoka wapi? Sio kama kukata miti. Hao ndio wanakata mapori, wanakata hifadhi. Kwa hiyo kupeleka matumizi ya gesi kwa bei ya chini ya punguza asilimia 40, ni matumaini yetu wananchi watahamasika kutumia gesi badala ya kuni na mkaa, na hivyo kupunguza uharibifu wa mazingira.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.